Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli hii ni aibu kwa viongozi tulionao ndani ya Mombasa County, kwamba kama mnakumbuka kwa ule msukumo wa Muguka, mashehe zetu wakimsukuma gavana mpaka kilio hiki kikafika kwa rais. Wakaja wakatoa press conference magavana kwamba watakwenda na mashehe na civil society. Lakini ajabu, aliyekwenda kule na mashehe na wazee wa kaya ni Mung'aro. Lakini gavana wa Mombasa, ule msukumo aliopata kupitia viongozi wa kidini wa hapa Mombasa, gavana aliwakataa. Nasema na ithibati, gavana aliwakataa wale mashehe walioleta huo msukumo, kina Abu Hamza, kina nani wote, hakuna aliyekwenda, aliyekwenda kama gavana. Leo msukumo walioleta mashehe kina Abu Hamza na wenzake, wengi waliokuwa kote pale wakileta msukumo, hamasa kubwa kuhusu zao hili. Kuna wengine walikuwa wakijiita mainjinia, wakatoa na ukali hisia zao vijana, lakini gavana aliwaua fikra zile, kwa sababu niliwaambia gavana yuangalia nini? Kura. Haangalii umma. Yeye yuwajidai yuwapigana na migoka, lakini hapigani na migoka. Alikaa akafikiria chini, yeye yuwataka kura. Si tu gavana Mombasa kuwa mkweli, kwa sababu hii ni fedhea. Juzi maandamano ya vijana Kenya nzima hatujaona gavana anayeingia kwa barabarani isipokuwa gavana wa Mombasa. Tena nawaambia polisi, hawa vijana nitaongea nao serikali. Je, huyu gavana mshawahi kumhoja akatuambia hawa vijana na wajua toka wapi? Maanake watu waliporewa mali yao. Alafu gavana kauli yake akasema atazungumza na vijana. Je, yeye ndo aliwaita wa vijana? Kwa hivyo serikali lazima mumchunguze gavana wa Mombasa, kwa sababu huwezi kuyazungumza yale kama vijana huwajui. Kwa hiyo tuweni wa kweli, kuna watu walipoteza biashara zao, na gavana kauli yake asema nini? Atazungumza na vijana. Leo Nyali Bridge ilikuwa hakupitiki, Town Center vile kulivyofanyika. Kwa hiyo gavana kuwa mkweli. Kwa hiyo ndugu zangu, hata wabunge wako na fedha za vijana, county government iko na fedha za vijana na kina mama na nini zote. Women rep wa Mombasa County, mama county, yuko na fedha za kina mama na vijana. Hizi pesa zaenda wapi? Kwa hivyo nyinyi, sisi vijana ama nyinyi vijana mnapolia kwa hakuna kazi, hawa wako na pesa za biashara, county government, mbunge yuko na pesa za vijana. Mbona hatuwaulizi hawa viongozi hawa? Mimi nafurahi vijana wa Siaya wasema atamfuata Orengo, nao wajue fedha zao vile zilizofuja na nyingine pesa zinaenda wapi. Sisi wakazi wa Mombasa County, vipi na sisi tusimwajibishe gavana? Hii asilimia 75 iko wapi leo? Kwa nini vijana msile mgokaa kama kazi hawapatii ajira gavana? Leo angalieni asilimia 75. Mawaziri ni kina nani? Yuko wako wanati. Ndio haya tuliyasema sisi na ndugu yangu mjombangu Zahur kwamba kuna haja ya kuwapatia fursa za kazi wenyeji. Kila jimbo wenyeji lazima pale wanufaike. Hapa leo matolewa watu kutoka kule juu kwa sababu za kisiasa ili kuwaua watu wako. Leo mawaziri Mombasa County ni kina nani? Nipe waziri ambaye ni talanta taifa. Wako wapi? Jamani. Kwa hivyo vijana lazima tuwaandame. Ijumaa, angalieni Ijumaa iliyoisha kina mama vile anavyobeneka. Huyu mama county pesa anazo, yuazitumia vipi? Mbona wafungulia hata biashara za kuuza viazi? Vijana kazi yao ni kula mgokaa. Leo gavana upiga marufuku mgokaa. Mbona vijana hamwapi kazi? Na pesa mko nazo za kujifungulia biashara? Civil society. Mbona haya hamuyazungumzi nyinyi moja kuweka watu barabarani? Na pesa ziko Department of Gender Sports ziko pesa. Mbona gavana hatoa anaziregesha Nairobi kisha hizi pesa? Kwani Mombasa hakuna vijana? Kwa hiyo tuweni wa kweli. Vijana, hebu tuwaandame wabunge Mombasa County.
Kwa sababu wako na fedha za vijana za kujifungulia biashara. County government iko na pesa, gavana lazima tuambie hizi pending bill bado zimezidi ndani ya Mombasa County, atuambie zimezidi vipi? Kuna masala mengi. Kwa hiyo tukileta mwamko huu sisi vijana tutajikomboa, lakini tukimwacha gavana hadi tuangalia Nairobi, vijana mtazidi kula mgoka Mombasa. Ndio maana gavana anawatoa huko anawaleta town, baadaye anawaambia polisi hawa nawajua, nitazungumza nao. Serikali tunawaambia lazima mumwandame gavana Mombasa kwa kauli yake. Kwa hiyo kama mashehe wameleta msukumo na akawanyima fursa ya kwenda kuyazungumza masala ya vijana wanaokula mgokaa status, gavana kweli ana uzuri na sisi wananchi wa Mombasa? Kama hawa mashehe walipiga kelele na mapasta walipiga kelele ndani ya Mombasa hii kuhusu zao hili la mgokaa, na gavana aliziua kauli za mashehe wetu na mapasta. Sasa gavana ajipiga kifua, alikwenda yeye kama yeye. Mng'aro alichukua mashehe na mapasta na wazee wa kaya, magavana wote walikuwa na hawa watu. Gavana Mombasa alikwenda kama yeye, ili Mombasa vijana wale mgokaa waje afikiria watampa kura wapi? Zero. Kwa hiyo gavana wacheza siasa ambayo huielewi, na sisi kama vijana wa Mombasa County na wazee wao tunajiandaa na sisi kwa maandamano kudai haya masala. Hata mawaziri 75% hamna, wafanyikazi 75% hamna ndani ya Mombasa. Hii lazima tudai gavana. Kwa hivyo gavana wa Mombasa jipange. Kitu chengine ndugu zanguni, wabunge wako na fedha za vijana. Ndio nikawaambia ndani ya Mombasa County kila mbunge anapatwa pesa za vijana. Ndio nikawaambia ndugu zangu wa Mvita, ndugu zangu wa Mvita, angalieni Boy Scout. Vijana wangapi amewawezesha? Mbunge wa Likoni hata kuweka vijana wajaendeleza na ufugaji wa kuku. Wewe wapikwa tu na hawa viongozi uingie barabarani. Hawa wana pesa zako. Wewe kijana wako na pesa zako. Mbunge wa Kisauni ana fedha za vijana. Amewawezesha vipi vijana? Tasia wakali kwanza, wakali leo, wakali juzi. Old town center Mvita, mbunge amewajibika kiasi gani? Hamna. Ndio nikawaambia mngelimpatia Omar Shalo, anajali vijana wenzie, lakini huyu amechukua system ile ile, badala ya kuinua vijana Boy Scout, yeye yuwalaza vijana. Kwa hiyo tunawaambia wakazi wa Mvita na wakazi wa Mombasa County, lazima tuamke vijana kufata haki zetu kwa wabunge. Sasa leo mpaka mgao wa basari umepunguzwa. Je, watoto wetu watasoma? Watoto watasoma? Makampuni mangapi yako hapa? Leo watu wanafanya rioting, matajiri wataondoka, tutabakia sisi mafukara, tutalala sisi kwa sisi, na ili hatuombi litokee, tunaomba tupate amani. Ndugu zanguni wa Kenya, twacheza na amani kiganjani mwetu. Angalieni nchi nyinginezo vile watu wanavyotafuta amani kwa udi na uvumba, sisi twacheza na amani. Wakenya wenzangu, leo wenye kutufeli sisi ni viongozi wa bunge. Leo mkisema rais aondoe pesa ya mama taifa, ya mke wa Riggy G, kwani kwa katiba hakuna hizi pesa? Rais watangulizi wote hizi pesa bibi zao wanapata. Uhuru juzi juzi tulimtia sema hajalipwa. Na mimi niliwaambia corruption, wabunge mpaka watunge sheria kama ile ya China. Kutakwako Kenya hakuna nini ufisadi. Wabunge wa Kenya kwa sababu ndio wanaotunga sheria, watunge sheria kama ile ya China ya kudhibiti ufisadi. Hapo tutajiokoa. Lakini kama mambo ni haya, mbunge apora endatozwa faini ya 100,000. Wewe ukichukua 100,000, jaji akuona do wewe hujui wizi. Ndugu zanguni, vijana wenzangu, lazima safari hii tuwawajibishe wabunge, women rep, county magavana. Mimi nashukuru vijana wa Siaya wanaenda kwa Orengo kutaka kujua ule ufujaji aliofanya na pesa zaenda wapi. Sisi wakazi wa Mombasa County 75% na kuuliza hiyo kijana Mombasa County, 75% iko. Leo wanasikiza wafalume wao na kuwaletea ma MCA, Na kuwaletea nini? Je, wewe umejipanga vipi ndugu yangu? Kwa hiyo wewe mkazi wa Mombasa County, jua haki zako kwa hawa viongozi wako. Shukran sana.